بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammadin وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, ka tawfiqi ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, uje chamurilo subhanahu wa ta'ala hadiro: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Alhamdulillah, ayuha alahbabu fillah, kila moi mahala uko Mujitu namhafidha insha Allahu taala. Ni makumbusho karka darsi na balani asishiteto kukumbushana biidhnillahi alkarim. Mujitu adi: وذكر, kumbusha, فإن الذكرى تنفع المؤمنين, makumbusho huwa infa wantu muumini. Insha Allah, chiko karka siku nkulu nkulu zina daraja ka Mujitu subhanahu wa ta'ala zinayo. Insha Allah, shikumbushane lamna gani shtakisipokero siku kama izi, amali gani ziko sura hufanywa katika siku izi 10 za Dhulhijja. Insha Allah, chizirangale biidhnillahi alkarim. Leo ndiyo itakuwa makumbusho yitu, ama darsi yitu ya leo ni kurangala fadail ya siku 10 za Dhulhijja, chimaliza na kaifa nastaqbilu, jisai shtakipokero mezi kama uyu, na lamna gani, ayu al-a'mal ahab, karka amali gani sura sura hupendowa muntu kufanya jisasi khupata thawabu ningi biidhnillahi alkarim. Naam, Mujitu karka neema zi nkulu nkulu ka ummati Muhammad ni kila baada wakati huwaletera ndira ya kupata thawabu kani ka wingi. Takuona Ramadhani waliko katika imu Lailatul Qadri, katika kila siku moya awe takufungua na kupeka baidi na mulo, katika itqun minan nar, takuona zote hizo. Baada kumaliza, Mujitu subhanahu wa ta'ala huleta somu za siku 6. Baada kumaliza, chimaliza ziko izi mawasimul hajj, izi siku 10 za Arafa, za Dhulhijja izi, na chimaliza iko iyo ibada nkulu kama Ramadhani. Baada ya Ramadhani khufanywa ibada nkulu ya saumu, iko Idi furahowa. Baada ibada ya hija, ibada nkulu moi katika nguzo za Islamu, iko Idi hufurahowa. Insha Allah taala, shtakurangala lamna gani nasi shtafaidiko katika mezi mkulu kama uyu ama siku izi zina fadhila nkulu ka Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wantu wema ni Mujitu subhanahu wa ta'ala jisaye hadiro: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون, wanashindane katika jabu za khairati, wantu wenye kushindana wanafanye na muntu liwaniro duniani na akhira ni muntu takudadhara to siku kama izi takhfanywa ibada mara makani ndua humkina kwawe ntuko. Lero chiwawe pete na kambilowa siku za maadamu ni ntatu. Ma mada fata, siku zikhulasilo zikhulasile hazirudi. Walmuammalu ghaibun, siku zinakuyo ni ghaibu, Mujitu na iwo itakuwako Ramadhani itakuyo, huwako kesho itakuwako hayi, huwako siku izi, siku 10 izi kama izia zenye fadhila nyingi, makani takispata, hispati Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye na iwo. Isa walmuammalu walaka alwaqtu alladhi anta fihi, wakati uyu lakini ndio wakati wo mbako ndiwe kudadharata, insha Allah taala, nasi kudadharata biidhnillahi alkarim. Siku kama izi Mujitu subhanahu wa ta'ala katika Surat al-Fajr rapilile adile: walfajri wa layalin ashr, na kurapira sala ya fijiri Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na Mujitu subhanahu wa ta'ala wanazioni adile harapili chintu illa chintu icho china thamani nkulu, china daraja nkulu. Na Mujitu subhanahu wa ta'ala hadile wa layalin ashr, na kurapira siku izi 10. Naye Mujitu subhanahu wa ta'ala kurapirake inakuonyesha sharafu na fadhili nkulu ya siku kama izia Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kurapira chinamnomba Mujitu subhanahu wa ta'ala na chiruzukhe na shifanye wantu watakhfaidisho, watakudadharato siku kama izia jisao kupata radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala na kuwaka akhira yao. Lamna gani shtakudarbato kispokera Siku kama izi na amali gani ha? Sura za muntu Islamu husulokwa na ipupa kudadharata khfanya ningi ndiyo shtakizirangalo subhanahu wa ta'ala. Mujitu subhanahu wa ta'ala hadiri katika Qur'ani, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mujitu subhanahu wa ta'ala humba ma yasha, yaye nasula Mujitu subhanahu wa ta'ala, wa yakhtar, lakini huwa zingine na kistala na kispa daraja Allahu subhanahu wa ta'ala. Chimaliza Allahu subhanahu wa ta'ala chilangala kuzize mahala kuliko mahala ingine, matharimini ama apa ama mahala ingine sio sawa kama Maka ama Madina, okuzino daraja nkulu. Na Mujitu subhanahu wa ta'ala zama kuzize kuliko zama zingine, chilangala mezi mingine na ashhurul hurum, ni ashhurul hurum zino daraja, chilangala siku zingine na izi siku kama izia 10 ni siku kama izia zino daraja, chilangala masiku mingine na masiku ya Lailatul Qadri, masiku ya Lailatul Qadri yana daraja, chilangala mezi mingine na mezi ya Ramadhani, takuwa na mezi ya Ramadhani mujitu upere daraja nkulu kuliko miezi mingine nayo. Na mujitu subhanahu wa ta'ala zintu kama izi makan, mahala hukuza moi kuliko yingine, zaman, wakati hukuza zimoi kuliko zingine, wal ashkhas, na wantu, muntu waliyo mujitu hawi sawa na mtu mwingine, mtume wa mujitu subhanahu wa ta'ala hawi sawa, wote ni wanadamu, lakini mujitu subhanahu wa ta'ala wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, ndiye wakuzo kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuziza kuliko mitume mingine, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukuziza kuliko umma wengine. Ndiyo alhamdulillah mujitu shifanyizo umma wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isa moi katika watu wema, Abu Uthman an-Nahdi hadire salafuna salih, wantu wema wapisilombele, hadire kanu yuadhimuna thalatha asharat, hadire siku 13, 10 na 10 na 10 ziko lamna tatu zao wachistukuzo wachiwo zina fadhila nkulu wachidadharato. Hadire al-ashru al-akhir min Ramadan, siku 10 za akhiri za Ramadhani wachidadharata fanya amali njema nyingi, kakhsani ni siku stukiza kuliko siku zingine za Ramadhani ama siku zingine za Maka. Wal ashru al-awwal min Dhulhijja, na siku 10 za kandra katika mwezi wa Dhulhijja waliku salafuna salih watu wema wachiskuza wachidadharata fanya amali njema. Wal ashru al-awwal min Muharram, na mwezi wa Muharram wachidadharata kwao wanakiskuza siku hizi 10, chihadire 10 za akhiri za Ramadhani, 10 za kandra za Dhulhijja na 10 za kandra za mwezi wa Muharram walikuwa chistukuza kasababu yayo zina fadhila nyingi. Insha Allah chingine katika maudhui yetu, bi ayi shay'in nastaqbilu ashri dhulhijja, chintu gani shtakhfanyo kudadharata khtayarisha ruhu zitu khpokera mezi amba siku kama izia. Mbele ya kanda ni at-taubatu sadiqa, kwawe na kudadharata na kuleta toba na kuleta toba kama Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama we bishila martike na mahala nkulu kendo, lazima mbe kusafisha ruhuyo, kusafisha nguozo, safisha kila chintu, kuvarajisa sura kwawe na kenda nayo jisiyo mezi mkulu tukilio hija siku hizi 10 nkulu zina daraja nkulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiro husuluwa basi mbele muntu kwa aina kuleta toba na kusafisha ruhuye na madhambi na kusafisha kalbiye na hikdi na hasadi na jabu mbovu zote, kwa uko tayari uko kasa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala shfaramila di watubu ila Allahi jami'an ayyuha almu'minun la'allakum tuflihun, dile tani toba kamujitu subhanahu wa ta'ala, enni wantu mu'mini takuona gala wantu mu'mini wanakambiliwa tani toba, so wantu tu mafasiki wantu walije la. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile kila moi hufanya dhambi, ha kullu ibn adama khata, kila mana wa Adamu, kila madamu khata, ni mwenye kufanya makosa, kurudira rudira makosa. Wa khairul khata'ina tawabun, bora ya wantu hufanywa makosa ni awaje huleto toba hufakatoka mujitu subhanahu wa ta'ala. Na mujitu subhanahu wa ta'ala hadire wala taqnatu min rahmatillah, stinde tamaa Na rahma ya Mujitu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mujitu subhanahu wa ta'ala husameha madhambi yote. Ya pili, kudadharata kisipokera siku 10 kama hizi zenye thawabu nyingi ni alazmu aljad ala ightinami hadhihi alayam, kuwawena kudadharata kabisa, kudadharata kuamita kuhakikisha kupata thawabu nyingi siku kama izia. Sisifanyi kama siku zingine kwazo zinakumpita, ni kama siku zingine zinakupita tu. La, wallahi takhshalayata yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Siku yawe takuwepeke kabrini, siku yawe siku ya kiyama, wakati wa dibu na shida, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, siku kama izoya, siku fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, ha? Siku itakhsimamo mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hapo ndiyo amalizo njema stakhinfo na Mujitu subhanahu wa ta'ala dire walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, awaje wantu watakudadharato karka dini yitu, karka ibada na kumera radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala, kurasha sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lanahdiyannahum subulana, shtakuwarungura karka ndira yitu. Ndira gani? Ni ndira ijayasi hurombo karka kila sala huwado ihdina sirata almustaqim, moja chirongore ndira tosani itashpekoso janani kama yawe warongero sirata alladhina an'amta alayhim, ndira yawe warongero awaje an'amta alayhim wamiminilo neema zo, ghair almaghdubi alayhim, wala sishfanya waje ghadabikilila, wala ddalin, almaghdubi alayhim mayahudi, wala ddalin manasara, moja sishfanye. Na lamna ya kupokera mezi kama uyu ni ama siku kama hizi 10 ni albu'du anil maasi, karanta kule na maasia, kumaasa Mujitu subhanahu wa ta'ala, rahma zinakumiminika kawingi. Jisasi cha diro zama Mujitu hiskuza siku zingine zawe na kufanywa madhambi, na siku kama izia zina heshima na ijika Mujitu subhanahu wa ta'ala sio sawa. Na lazima maadamu kwa aina kudadharata kufanya kila amali tamkurubisho kama Mujitu subhanahu wa ta'ala, kasahisi siku kama zukusalilo kuinsha hapa duniani. Na maasia ni moi katika sababu ya muntu kuburushoa katika rahma za Mujitu subhanahu wa ta'ala, na sula kughadhabikiliwa na Mujitu subhanahu wa ta'ala, na sula kuburushoa katika rahma za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Takuna sulo chidadharate insha Allah kwasi chinakureta toba na chinakala baidi na maasia Mujitu subhanahu wa ta'ala takichihafidha insha Allah. Chigawari cha pili chihadire siku hizi 10 Mujitu subhanahu wa ta'ala zilapilile na inakuonyesha kuwazo zinayo daraja nkulu. Mujitu subhanahu wa ta'ala uje mkulu alazim, halapili chintu illa ndicho chintu ni shukuru. Isa Mujitu subhanahu wa ta'ala adile wal fajri wa layalin ashr. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngala daraja ya siku 10 kama izia lazima kuasichi dadharate. Mtume sallallahu alaihi wasallam waambile masahaba, hadithi pokela na Ibn Abbas radhiyallahu anhu wa ardah, na kuhada Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min ayamin al'amalu salihu fiha ahab ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada ntakuba siku katika maka mzimawe zote siku nzimawe, na kuhada al-amalu salih, amali njema muntu kisfanya hadiro fiha ahabu ila Allah, ni pendo Mujitu subhanahu wa ta'ala pendo zaidi ni kama min hadhihi al-ayyam, kama siku 10 kama izia, yani ayyam al-ashr. Qalu, masahaba yawete amali yoyote bana kambilo watakuba ya Mujitu ipendo kama amali sifanyiza kama siku 10 kama izia. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam waambia, ya Rasulullah, wal jihadu fi sabilillah, hata mtu kenda jihadi karka ndira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, maana na izi siku hizi kufanya ije ndizo zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam dire qala wal jihadu fi sabilillah, hata kenda jihadi, illa rajul kharaja binafsihi, illa ni muntu lazilo ka nafsiye wa malihi, thumma lam yarji, chimaliza takuruda min dhalika bishaiin, baada ya kenda kamaliye na ruhuye nze ublela malize oko oyo ndiye itakuwa ni zaidi, lakini ntakuwa amali ibora siku bora kufanywa amali sura muntu kukurubisha ruhi kama Mujitu kama siku kama izia insha Allah.
Chidadharateni siku kama izia zina daraja nkulu kahsa katike yimo siku ya Arafa yimo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire alhajju Arafa, hija ni Arafa, na siku ya Arafa yaumul hajji alakbar, ndiyo siku ya hija. Wa yawm maghfirati dhunub, siku hiyo Mujitu subhanahu wa ta'ala huburubusha madhambi ya awaje wako hija na awaje wako muyini kao wanakueto toba wanakudadhalato wanafungo wanafanya amali Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa yawm al-itq min an-niran, ni siku ya Mujitu subhanahu wa ta'ala hulato wantu hurri na mulo subhanahu wa ta'ala. Chidadharate isiwe ni yenye kishpita kama hii kama siku zingine, siku ya Arafa. Na wanazuoni wanakuhada moi katika wanazuoni Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari na kuhada kuwa siku 10 hizi zina udaraja zaidi kwa sababu ijtimaa ummahati al-ibada fi siku hizo ibada nkulunkulu dirkamana katike na kuhada wa hiya as-salat. Siku kama hizi sala muntu wanasala somo wakadira kisfunga katika siku 10 hizi, siku kenda za kanda hizi ni sunna muntu kwa nafunga Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sadaqa muntu kutomora, ni hija kenda hadiri na hazidirkamani hizi kwa muntu kutomora kwa ajili ya mujitu, sala na somo na hija zote kamara hata Ramadhani katike hazidirkamani. Ndiyo sababu ya hiyo siku hizi 10 zina udaraja kulu kama mujitu subhanahu wa ta'ala. Na katika amali njema hupendoa zaidi muntu kufanya ni kenda hija. Alhajju almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Awaje wantu wa mujitu kasirizo kenda hija, hija ina ajiri nkuru, hija ifanyiza kupatwa radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala, kalamna ya mujitu na suluka sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hadiri Mtume sallallahu alaihi wasallam ta ina bajeza illa ni janna. Ha? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire muntu takendro hija takuruda ka yaumi waladathu ummu, kama munti wa mamai mzaziro, dhambize zote husamehewa. Chimaliza katika amali sura za kufanya katika siku hizi 10 ni muntu kwaye nakufunga. Nakufunga ni moi katika amali sura za mujitu subhanahu wa ta'ala. Hispendo sunna ni muntu kwaye nakufunga siku kenda. Siku kenda hizi siku ya 10 ni siku ya Idi, siku ya khtinda. Na ntaku amali kullu amali ibn adama lahu illa as-sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi. Mujitu kila amali za maadamu malaika wamandikila ajiri za wana iwa thawabu alqiyasi gani, lakini saumu ajiri ni nkuru illa mujitu subhanahu wa ta'ala yemenewe tetu mas'uli kizandika thawabuze. Na muntu Mtume sallallahu alaihi wasallam ngala ajiri nkuru chiwawe nruwa Islamu na khadira funga kila munti ngala thawabu za muntu ufungo kila munti. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire man sama yawman fi sabilillah, muntu tafungo siku moja ka ajili ya kumera radhi za mujitu, ka ajili ya mujitu subhanahu wa ta'ala, ba'ada Allahu wajhahu 'anil nari 70 kharifan, mujitu usowe upeleka baidi na mulo muyaka 70. Ya pili chiwawe tukhadira kufunga siku hizi kendaze ni sunna ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ajri nkulu siyamu yaumi Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire kufunga siku ya Arafa tarikhi kenda katika mwezi wa Dhulhijja, muntu kufunga ahtasibu ala Allahi, maana na kulinda ajiri za kamujitu subhanahu wa ta'ala, nukaffira sana allati qablaha wallati ba'daha, maka upisiro dhambi ze kughafirlowa na maka unakuyo kwawe dhambizo zihabahaba mujitu hisameha dhambi nkuru utahaja toba na toba kuleta kama shartie, lakini dhambi zihabahaba zote mujitu zisameha. Katika amali njema siku kama hizi muntu kufanya ni sala kudadharata sala ka waktiwe. Alhamdulillah misikiti yafungila muntu kudadharata sala sunna nyingi na mujitu subhanahu wa ta'ala hadi wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya binnawafili hatta uhibba, hadire mtana wa halati kuwaina kudadhalata kurubisha ruhuye kaka sala sunna ningi mpaka mitampenda. Ha naye chukupenda. Hadithi inenda Mujir subhanahu wa ta'ala mato yarangal ila khairi mashkiloyo Mujir subhanahu wa ta'ala takihafidho mikonoyo miruyo kila chintu cho Mujir takichahafidha Fanya jabu ya kheri. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku 10 hizi, hadithi pokela na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hada ma min ayamin a'zamu inda Allah, takusku nkuru zinao daraja kama Mujitu subhanahu wa ta'ala, wala ahabbu ilayhi, wala siku penzela zaidi amali sura penzela fihinna min hadhihi alayam al-ashr, kama siku hizi 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadani isachiwa Mujitu khukatabilile koma faakthiru fihinna, fanyani wingi katika siku kama hizi, min at-tahlili, kwa hada la ilaha illa Allah kawingi, na watakbiri kuhada Allahu akbar kawingi, watahmidi kumhamida Mujitu subhanahu wa ta'ala kawingi, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, fanya kawingi sadaqa, muntu kutomola sadaqa katika siku kama izia ajirize ni nyingi, muntu lazima kuwaina kudadharata hata habumoi qiyamu llaili, qiraatu lqurani, kusoma Qurani kawingi, kufanya adhkari kawingi, dua ni mustajabu wakati kama izia, silatu rahimi, muntu kudadharata kuwaye na kulisha wantu masakini, na kufanya jabu njema, kuhafila zirungoze matoye siza kulangala jawabu amiridhishi Mujitu limile chiza kukodha wantu chiza kufanya kilitumila kandila mbovu mashikiroye kasa jabu mbovu miruye mikonoye kia hafidha siku kama izia na kudadharata kila jawabu ya kheri fanya jisawe kuliwana duniani na akhira. Chiko katika siku 10 insha Allah kesho takriban takuwa zinakanza muntu mujitu mpero taufiki kudadharata kufunga na kila moi kudadharata amali njema zasi chidhukurilo katauba kumlilila mujitu subhanahu wa ta'ala kuleta tauba na kufanya jabu za kheri kakhsan taku Mtume sallallahu alaihi wasallam taku basku mujitu pendo amali bora zaidi kama siku 10 kama izia. Insha Allah mujitu nashfanya katika wantu watakhkumu Arafa, siku ya Arafa, watakhsameho dhambi zao awaje watakuwa wakasiriza kenda hija mujitu na watakabala insha Allah taala na nasi mujitu subhanahu wa ta'ala nashpa afia ya kufanya amali njema na kukumbushana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.